Kitabu cha Ayubu sura ya 41 na 42. Ndiyo kanisa la Bwana, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha sasa tuweze kusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda ambao unatuwezesha kuweza kusoma neno lako. Tunaomba Bwana uweze kutushika mkono na neema yako Bwana iweze kutufanikisha. Tuwezeshe Bwana kuweza kuimarishwa na kuendelewa kufanywa upya katika maisha yetu. Usituache Bwana, tusaidie tuweze kusoma neno lako na tuweze kulielewa katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma neno la Mungu ambapo siku ya leo tutasoma kitabu cha Ayubu sura ya 41 na ya 42, ambapo katika sura ya 41 kitabu hiki tutaangalia juu ya mamba. Mamba amefanya nini? Mamba amefanyaje? Je, ni mamba mnyama au ni mamba kitu gani? Tukisoma tutaelewa. Katika sura ya 42 ya kitabu hiki tutaweza kuhitimisha kwa kuangalia juu ya jibu la pili la Ayubu. Tutaona juu ya kuona na kutubu. Tutamalizia kwa kuangalia mwisho wa mtindo wa masimulizi, namna ambavyo Bwana anawakaripia rafiki zake na Ayubu, na tutaona namna ambavyo Ayubu anarudishiwa mali zake na zaidi. Waliokuwa wanafuatilia hichi kitabu nafikiri wanaelewa namna gani Ayubu alivyopoteza mali zake. Sasa Bwana anaenda kumrudishia. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 41. Je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoana, au kuufunga ulimi wake kwa kamba? Je, waweza kutia kamba puani mwake, au kutoboa taya yake kwa kulabu? Je, atakusihi sana? Au atakuambia maneno ya upole? Je, atafanya agano pamoja nawe, umtwae kuwa mtumishi wako milele? Je, utamchezea kama ndege, au kumfunga kwa ajili ya wasichana wako? Je, vikosi vya wavuvi watamfanyia biashara? Watamgawanya kati ya wafanyao biashara? Je, waweza kuijaza ngozi yake na vyuma vyenye ncha, au kichwa chake kwa vyusa? Mwekee mkono wako, vikumbuke vile vita, wala usifanye tena. Tazama, kumtamani ni bure. Je, hata mbwaga chini huyo atakayemtazama? Hapana aliyemkali hata akathubutu kumwamsha. Bali ni nani awezaye kusimama mbele yangu mimi? Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Sitanyamaa kusema habari za via vyake, wala nguvu zake kuu, wala umbo lake zuri. Ni nani awezaye kumbambua magamba yake? Ni nani atakayepenya dirii yake maradufu? Ni nani awezaye kuifungua milango ya uso wake? Meno yake yatisha kando kando yake, magamba yake yenye nguvu ndiyo fahari yake, yamefungamana pamoja kama kwa kufungwa kwa muhuri. Jinsi yalivyoshikamana, hata upepo hauwezi kupita kati. Yamefungamana pamoja, yameshikamana, hata hayawezekani kutengwa. Kwa kuchemua kwake mwanga humemetuka, na macho yake yanafanana na makopi ya alfajiri. Mienge iwakayo hutoka kinywani mwake, na macheche ya moto huruka nje. Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake, kama nyungu ikitokota na manyasi yawakayo. Pumzi zake huwasha makaa, na miali ya moto hutoka kinywani mwake. Katika shingo yake hukaa nguvu, na utisho hucheza mbele yake. Manofu ya nyama yake hushikamana, yanakazana juu yake, hayawezi kuondolewa. Moyo wake una imara kama jiwe, naam, imara kama jiwe la chini la kusagia. Anapojiinua, mashujaa huogopa, kwa sababu ya woga wao huvunjwa moyo. Mtu akimpiga kwa upanga haumwingii, wala fumo, wala mshale, wala mkuki wenye ncha. Yeye huona chuma kuwa kama nyasi, na shaba kama mti uliooza. Mshale hauwezi kumkimbiza, na mawe ya teo kwake hugeuka kuwa kama makapi. Marungu huhesabiwa kama mabua, naye hucheka mshindo wa mkuki ukitupwa. Pande zake za chini ni kama vigae vikali, hutandika malazi kama kuweka chombo cha kupuria nafaka juu ya matope. Yeye huchemsha kilindi mfano wa nyungu, hufanya bahari kuwa kama mafuta. Hufanya mapito yake kung'aa nyuma yake, hata mtu angedhani kilindi kina mvi. Juu ya nchi hapana aliyefanana naye, aliyeumbwa pasipo woga. Yeye hutazama kila kitu kilicho juu, ni mfalme juu ya wote wenye kiburi. Mlango wa 42. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena; nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa. Na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Naye Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren-Hapuki. Katika nchi hiyo yote hapakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku.